قضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يخشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها الحاضرون، أيها الحاضرين، wiki iliyopita tulizungumzia utukufu na ubora na daraja na sharafa ya Bwana Mtume Muhammad. Dunia magharibi yake na mashariki yake, sikumuona mtu mtukufu, kiumbe mbora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata tukaona hadithi yake akisema, ana khairul awwalina wal akhirina ala Allah, Mimi ni mbora wa mwanzo na wa mwisho kwa Allah. Lakini pia tukaona sunnati tafadhul, system ya Mwenyezi Mungu ya kufadhilisha hawa kuwafanya bora dhidi ya wengine. Tukaona tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, mitume wamefadhilishwa lakini hawakufikia ala al-atlaq kumzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tukaazimia inshallah khairi, Mwenyezi Mungu akituauni leo bidiq, kwa undani tutachambua vile tutakavyowafikiwa kumchambua Bwana Mtume Muhammad. Ni darsa muhimu, na leo nilijiandaa kuzungumzia tokea kuzaliwa kwa baba yake au kabla ya baba yake, maisha ya babu yake Mtume ilikuwaje, kulikuwa kuna nini mpaka baba yake Abdullah akawa anaitwa Dhabih kama alivyoitwa Nabii Allah Ismail, mpaka babu yake kuota kufukua kisima cha Zamzam na Mtume kuitwa Ibn Dhabih. Hapa kuna masala makubwa sana kuonesha alama za Mtume kweli aliandaliwa sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio ilikuwa kiu yangu, lakini baada ya kufika hapa nikabadilisha system, tusije tukasema lan nasbir ala ta'amin wahid. Bani Israeli siku hizo, baada ya Mwenyezi Mungu kuwapa mambo mengi katika khairat, wakapewa kila neema ya Mwenyezi Mungu, wakavushwa katika bahari. Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Kisha baada ya hapo tukaifarikisha bahari, mkapita nyinyi mkiwa mnaona hivi hivi waziwazi. Lakini wakamkufuru Allah, wakasema lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Hata pamoja na yote haya, manake Bani Israeli wakati wanavuka kutoka nchi ya Masri kwenda Palestine, idadi yao ilikuwa 600,000 shakhs, 600,000 Bani Israeli. Lakini walivyovuka tu katika ile maji, maana mtu wa mwisho katika watu wa Musa kuvuka akawa mtu wa mwanzo katika watu wa Jazar Firaun kuangamia. Upande wa pili wakakutana na ashabul aika, watu wa Nabii Allah Shuaib, yaabuduna al-asnam wa yuqaddisunaha, wakiabudu masanamu. Wakamwambia Mungu, wakamwambia Musa, ij'al lana aliha kama lahum ilahan. Musa hata maji hayajakauka miguuni, wanamwambia tutengezee na sisi masanamu kama wenzetu walivyokuwa wanaabudia miungu ya masanamu, ashabul aika. Nabii Musa alishangaa, hamna shukurani, hamuoni Mwenyezi Mungu amekuvusheni. Ah, Musa wewe unajua. Hakutaka kutoa fatwa, akaenda miqatillah, akawaletea sheria Lakini bado wakawa wanapinga zile sheria. Ikafikia hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba yao Nabii Musa alipoacha siku 40 kuja tayari wanaabudia ndama, akawapa sheria wakapinga. Mwenyezi Mungu alikuja kuwaua wote. Thumma ba'atha, akawafufua, akawatelemshia manna na salwa, akaambia udkhulu fi hadhihi alqarya, ingieni katika mji, msiwe waovu, nyenyekeeni. Bado wakaasi hivyo hivyo. Baadaye wakahitaji maji, jabali likatoa maji na ashara aina, hivyo hivyo ikaenda, bado wakaasi. Mwisho akamwambia Musa, hii manna na salwa itukome, hatuitaki. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ard, Mwambie Mola atuletee ya chini ya ardhi, min baqaliha, alete mboga mboga, wa qithaiha, alete matango, wa fumiha, na ngano, wa adasiha, na adasi, wa basaliha, na vitunguu. Kwa hiyo tumechoka chakula cha manna na salwa. Sasa na mimi nilivyokuja nikasema nikiendeleza ile ile darsa, japo darsa ya Mtume Muhammad haichoshi, basi kubadilisha dhauku ya kusikiliza na testi nihame kidogo, na nina sababu ya kuhama. Nataka kuzungumzia maudhuu ya ndoa, lakini kama utetezi kwa upande fulani. Na bahati nzuri imamu wetu Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, naye anaozesha hizi siku za usoni, kama si kesho basi pengine kesho kutwa. Lakini mmoja kati ya wanawake zaidi ya mmoja kwa siku ya leo wamenipa malalamiko makubwa sana. Hawa wanawake wananipa malalamiko na wanadai hata tukizungumzia ndoa hatuna balance, tunawashambulia wao, lakini wao ndo wanaonewa. Sasa leo nilikuwa nataka nizungumzie kuzungumza na maukhta hawa dada zetu wanisikilize, na yule aliyoomba darsa hii insha Allahu khair iwe ni muhimu sana kwake. Anasema aliopitia yeye hataki na mabinti zake wapitie. Ndio maana nikaanza aya hizo za Adam, nimekatisha katikati, lakini zilikuwa zinasonga mpaka kwenye ndoa hapo katikati. Nitoe kwanza taaluma ya kilma ndoa, kisha nitafute aya na hadithi tutumbukize hapo, tutabalansi sana upande wa kina mama. Kina mama wanapoolewa ni wajibu watambue ndoa ni kitu gani. Ukisema ndoa ni sentensi ambayo ina herufi tano. Ina herufi ya N, D, O na A. Herufi nne, hata tano hazifiki. Hizi zina maana yake kuundwa. Yaani ukisikia love pana herufi nne ziko na maana yake. Ukisikia Kiswahili mapenzi kuna herufi karibia sita zina maana yake. Yaani chochote unachokiona, si Kiswahili tu, hata Kiarabu, kila kitu kina maana yake. Kiarabu ukisema din, ibaratun an nutqin thalathata ahrufin. Ukisema din zina maana yake herufi tatu. Dal, da'wati ila Allah. Qur'ani ina maneno matano. Neno la mwanzo la Qur'ani al-Karim, neno la mwanzo kuna tabshir, kuna indhar, kuna qasas, kuna dua, lakini sehemu ya mwanzo tauhid. Haya yote yanahitaji da'wa, hii ndio dini. Kwa hiyo usema din, herufi ya mwanzo ni dali, inakuwa ni da'wa, inatakiwa alinganiwe. Ukifanya da'wa, herufi ya pili ni ye, inakuja imani, yaqini. Ikipatikana imani, herufi ya mwisho ni nuni, inakuja nusra, ushindi kutoka kwa Allah. Chochote, hata ukisema Rajab, Rajab ni katika miezi. Wanazuoni wanasema Rajabun ra hiya rahmatullah, waljim jurmul insan, walbau birrullah. Kwa hiyo ukisema mapenzi ina maana zake na lazima leo tuzitambue. Lakini upendo na mapenzi kisharia vinakuja baada ya ndoa. Kwa hiyo tuanze kuchambua kwanza ndoa. Hizo herufi nne ukisema ndoa, N ndo ndoa yenyewe. Hii ndoa ina nguzo. Toka mtu kuolewa ina nguzo tano ndoa. Yajibu an tawafuruha, lazima zifahamike. Ndoa ina nguzo, ina faradh, ina sharti, ina sunna, ina mustahibati zote kama unavyoona sala. Hutuba ya Ijumaa ina sharti, sala ina nguzo, Ina sunna, ina faradhi, ina sunna muakkada na ndoa pia. Hii ndoa hii misingi yake, nguzo, faradhi, sunna, zisiposomwa vizuri, zisipojulikana, herufi inayoingia mbele ni herufi D, inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Na dalili ya mapungufu, mara nyingi kila anayeolewa huwa anaaga vizuri kwa wazazi wake, naolewa na mume wangu, furaha tele, shangwe, nitazaa watoto, maisha yataendelea, kufa na kuzikana. Lakini baadaye inakuwa tofauti, wala hakuna hata mmoja anayesema wazazi, mimi naolewa, nikifika huko nitakavyolazwa njaa, nitakavyopigwa, yani siku mkija kuona huo uso hata utamaniki, nitakuwa na manundu kila siku, mimi nitakuwa mtu wa kulia. Hakuna hata mtu mmoja anayeondoka akaaga hayo kwao. Lakini uhalisia wa mambo, ndoa yake imepata athar, imepata doa. Ikipata doa ni kupigana, ikipata doa ni kushindishwa njaa na mimba. Shekhe, kwa wazee suluhu haziishi. Hii ni alama mnateta. Daladala ni sehemu ya usafiri, lakini mke na mume wanagombana humo humo ndani ya daladala. Hii ni alama ya ndoa imepata kasoro na si maisha mazuri. Maneno yanasema ajali sio kugongwa na gari tu, hata kukosea kuolewa. Ama hii ni ajali kubwa, la ilaha illallah, ni ajali kubwa. Na hii ajali wengi katika ukta ummahatina, mama zetu imewapata. Jamani watoto, tumuheshimu sana single mother, tumuheshimu sana single mother, mama ambaye amekulea bila ya baba kama mie. Lakini mimi nina nafuu kwa sababu alikufa, wako yupo, kamhepa huyo mama, hamhudumii, hamuhitaji. Mama amekulia mateso, japo hatuhusii, mara nyingine kafanyiwa machafu ili ule, naam, chezewa na mwanaume huyu, single mother, ana madeni mama huyu, amekosea wapi? Ndoa ya mama yako iliingia dosari. Ndoa ikiingia doa, herufi ya pili ni herufi O. Hii O inasema ulikosea, olewa tena sehemu nyingine. Na hata kwa mwanaume, huyu umechemsha baba, kaoe kifaa chingine. Ikishaingia dhana hiyo, ndo pale naomba unipe talaka, nitakupa talaka, niandikie sasa hivi. Wanaanza kuvutana, wanaenda mpaka kwa kadhi, fanya khuluu, nakwambia nitajivua. Fatwa nyingi, eti kujivua inakuwaje? Nimrudishie mahari yake. Talaka hiyo. Na ikitajwa talaka haina huruma. Sijui nyumba gani leo haikulindima talaka. Kidogo tu nakwambia nitakuacha tena sasa hivi, niache. Kwani ukiniacha ndoni? Na niache sasa hivi. Kama hujui kuandika basi ilete mimi niandike afu tia saini. Na hiyo talaka sasa haitizami mwanamke mwenyewe ana mimba ataolewa na nani. Na hiyo talaka hiyo haitizami wana vitoto vidogo maskini. Hiyo talaka hiyo, tatizo ni nini? Tatizo liko hapa. Na ukitoka kuolewa kwa mume wa mwanzo kisha kukashifu, nikwambie mwanadada, wanaume Mwenyezi Mungu alivyowaumba, hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenziwe. Hakuna mwanaume miongoni mwa mawazo yake, mimi namtaka mwanamke mtu mzima tayari ashatolewa usichana, matiti yake yashalala, kashaza mara 6 7, kachoka, Hawezi tena kuzaa, mimi ndo namtaka huyo. Tumbo limeharibika na maoperesheni kibao, mimi ndo namtaka huyo. Huyo mwanaume hayupo huyo, hata awe wali kiasi gani. Fakun hadiqatun, kuwa mchambuzi sana na mtu atakayekuoa. Alhamdulillah, islami lalazima, Uislamu wetu msafi na mtukufu umetoa fursa hata ya mwanamke kuolewa na mtu anayempenda. Hakuna kulazimisha mwanamke. Siku ya ndoa ikifungwa, kama amelazimishwa, hata serikali inafungua kesi juu ya baba mzazi. Mwanamke halazimishwi kwa sababu kuna sifati. Mwanamke ndo kaambiwa na Mtume, man atakum, atakaye kujieni mnaridhika, mmependa, khulqahu wa dinahu, tabia zake na dini zake. Hakuambiwa mwanaume, mwanamke atakaye kuja ukamridhia tabia na dini, fazawiju, aozeshwe. Huyu mwanamke we unalia kila siku, ulimjua tabia huyu? Uliijua dini yake? Unajua kwa nini hujajua? Twende kidogo kidogo mpaka tufike safari yetu. Ukhta, dada wa Kiislamu, mashaka makubwa. Na baadaye hata ukiolewa sehemu nyingine unakuta afadhali pale kwa mwanzo, ndo herufi ya mwisho katika ndoa kuna neno a. Hii a ni kuchoka, basi tena. Ndo maana unakuta kuna baadhi ya wanawake anasema mimi kuolewa tena maisha yote siwezi, hawezi kuolewa. Na kuna baadhi ya wanawake wenyewe ni mashahidi wa nafsi zao, ana miaka 40 hajawahi kuiona ladha ya ndoa maisha yake, hakuwahi. Dada, anapokuja mwanaume, ulama usuli wanasema tizama ghusnan wa mambatihi, tizama kwake matawi ya miti na mashina yake. So sehemu ya kuolewa ndo sehemu ya kujitengezea maisha yako na furaha yako. Tulisema wiki zilizopita, mwanamke katika watu wanaolia sana duniani, mwanamke ni namba moja. Tena analia kwa muda mrefu mwanamke. Tulisema machozi yapo ya aina tatu. Kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya huzuni, kuna machozi yanatoka kwa kitu chochote tu, hata vitunguu, hata nini. Tulisema wiki zilizopita. Kwa hiyo mwanamke akiwa makini atatoa maisha yake machozi ya furaha. Asipokuwa makini atatoa machozi ya huzuni umri wake tokea anatolewa usichana, usiku wa mwanzo wa usichana atalia. So kuna baadhi ya wanaume majambazi hawajui kumkabili mwanaume, yaani ulipotea njia vibaya sana. Hivi mnajua kuna mtu anamkabili mwanamke mpaka anapelekwa hospitali? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kiigo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtoto mwari hujapata wewe, hata Mtume kamuoa mtoto mwari, na huyo mke Mtume aliomuoa dunia nzima hakuna alooa kama Mtume, miaka 6. Mimi na wewe alhamdulillah nimempata mtoto mwari. Alikuwa na miaka mingapi? Miaka 20, bado mtoto huyo, lakini mwari. Miaka 18, miaka 15, zaidi ya hapo amezidi miaka 14. Mtume miaka 6. Wewe unamchukua mwanamke miaka 30 ni mwari, lakini anabakwa huyo hospitalini. Sasa tokea siku ya kukutana na mumewe Lailat Harus, haikuwa na mizani, haikutumika hekima ya siku 7. Tokea pale mwanamke ndo alianza kulia kwa huyu mwanaume mwizi wa fadhila. Aliteketea kuanzia siku hiyo na maisha endelevu. Wanasema mwanamke analia kipindi kirefu, kuanzia Januari mpaka Januari, mwanamke anatoa tu haya machozi, kwa sababu mwanamke hakutizama matawi na mzizi wake mpaka akaenda kuolewa. Wanawachuoni wanasema katika watu ambao wanatakiwa wawe makini sana Kuingia katika mahusiano, mwanamke awe mara 10 zaidi ya mwanaume. Mwanaume ameambiwa achague, lakini mwanamke ni vizuri ajue hila za mwanaume. Sababu wanawake hawatujui sisi, hawatujui kabisa. Ajue biolojia na saikolojia kwa mnasaba wa mwanaume. Nawaambia kina dada, mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomuumba anaweza kumtamani au anaweza kujimai, kufanya seksi, kufanya tendo la ndoa na mwanamke yoyote wa aina yoyote dunia nzima. Awe kizee aweza akambaka, awe kikongwe, awe chizi. Si tumeona machizi wana mimba hapa mtaani, chizi akirandaranda siku mbili ana mimba. Fanya uchunguzi, fanya bahthi. Haitokea kichaa mwenzia akaenda kumkamatia, naweza ukakuta ni profesa na tai yake, kakamata chizi kastareheka. Mwanaume anaweza kutembea na kahaba, mwanaume anaweza akatembea hata na shemeji yake, anaweza akatembea na mwanamke mlemavu. Mwanaume anaweza kutembea na mwanamke yoyote maidam ni mwanamke, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote. Ili ulifahamu katika akili yako. Anaweza kutembea na mwanamke yoyote, lakini hawezi kuoa mwanamke yoyote. Ndivyo sivyo? Tena nikuongeze, mwanaume hawezi kumuoa mwanamke kwa sifa moja. Maanake wanawake maskini wanadanganywa. Anajua mwanaume akideti naye anampenda, atamuoa. Ni lazima kuanzia hivyo kwamba mimi nitakuoa, nitakupenda. Wewe fikiri atakujaje? Atakwambia dada, naomba tukazini. Ataanzia hapo. Utamuonaje? Ataficha makucha, atakupa maneno mazuri, nakupenda, mimi nimeona nikuoe, lakini nafsi yake inakung'onga, huyu mimi nioe huyu. Tena mara nyingine akuita kichaa au msukule, msukule kama huu, muolee wapi mimi mtu kama huyu? Tuna waste time tu kidogo, na anapoteza time kweli. Sasa anapokuja mwanaume, ili usilie nyumbani mwenu, akigonga mlango, basi mwanamke jitahidi usiolewe na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Tatizo linaanzia hapo. Hakikisha usiolewe na mwanaume unamfahamu, kwa sababu umemwona katika social media anaimba kaswida, ni mwema kwako. Kwa sababu umemwona anatoa mawaidha ukaona ni mwema kwako. Sababu umemwona anasomesha kina mama ukaona ni mwema kwako. Hili ni kosa la hali ya juu sana. Mwanaume unayemfahamu lakini humjui, hii ni hatari kubwa sana. Leo ukiingia katika mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp kuna mpaka magrupu ya kutafutiana wachumba. Yaani wewe ukitaka mume tu onana na admini. Hii ni hatari ya mwanzo, tena ni hatari kubwa, kuolewa na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui, hujui ule undani wake. Kuna mwingine atakuja anahitaji mchumba, lakini hana haja ya mchumba, pengine ni mwanga anataka kula nyama yako, pengine ni mwizi anataka kukudhuru. Na wanawake wengi wameumia sana. Zamani mimi nilishawahi kumfanyia matibabu mwanamama mmoja, aliolewa na mwanaume ambaye anamfahamu hamjui. Alikuja mbio yule mwanaume akamtongoza kwa vishindo, amekuja na baghalashe na kanzu, ndoa ikafungwa, wakaenda kuishi walipoishi. Kila siku tokea siku ya kwanza mwanamke anaumwa, mara mgongo unawaka moto, mara kwenye kinena huku sijui maskini kumevimba, mara kichwa kinazunguka, anapandisha hovyo. Unajua maneno yao wanasemaje? Sina raha mimi tokea niingie kwenye ndoa yangu, maskini naumwa tu na mume wangu ananihangaikia. Kumbe huyo mume ndo mwanga huyo anayekuteketeza.
Akizaa watoto maiti, kila akizaa watoto maiti. Na haya yamewakuta wanawake wengi sana, wanalia tu. Siku miongoni mwa siku, yule mwanamke akapewa talaka na yule mumewe, ambia anti taliqa, mimi nimekuacha. Akasema, kwa nini unaniacha? Anaambia, hujanikosea hata kidogo, hujanikosea hata kidogo, isipokuwa nimekuacha. Kwa nini? Asema sababu ni hizi, mimi sikukuoa kwa kukupenda, ila mimi ni mchawi na nina chama changu. Katika hiki chama changu wenzangu kila mmoja kashapeleka damu, mimi bado tunataka kula nyama. Sasa tulivyokuona unapita katika vipimo vyetu, tukaona nyota yako inakufaa, nikatumwa huyu ndo anayefaa. Sasa nitakupataje? Nikaona nijivalishe Uislamu, nije nikutake, nikuambie qala Allah qala Rasul. Wewe hukuifuata dini, dini ilikuambia angalia tabia zangu. Ukisikia tabia, wanawachuoni walivyofasiri tabia, sio kuswali, sio kufunga, sio kadha. Tabia ni mambo haya matatu, mtu akiwa nayo, hiyo ndio tabia nzuri. Jambo la mwanzo, mtu kuwa bashasha na watu. Hawezi kuwa mtu mkorofi, muuaji, akawa eti ana bashasha na watu. Jambo la pili, mtu anayetoa chake kusaidia wengine, lakini la muhimu, mkono wake hauendi kuwadhuru wengine. Wewe ulinitizama kigezo cha kuvaa kanzu, ulifeli. Nikakwambia nakutaka tuoane, na wenyewe mnavyosema kaja ni ustadhi, eti siku ya mwanzo kabisa kaja ustadhi tena ana ndevu hizi, si unafuga tu. Hamjaiona ile hadithi, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mungu haangalii viwiliwili zenu wala mali zenu wala nguo zenu, anatizama uchamungu wenu, anatizama matendo yenu. Ukanikubali. Sasa tokea nikuoe, kila siku tunafanya mpango kukuua. Ndio maana ukiamka huna nywele. Ni kweli nilifanya wahi kumfanyia qiraa mama huyo. Ukiamka leo huna nywele, mimi ndo nilikuwa nakunyoa. Unaota mandoto mabaya, nilikuwa kimiujiza kiuchawi na kupeleka makaburini. Kila ukizaa mtoto tunaua, tunachukua. Umeumwa sana, lakini mimi ndo mchawi wako. Sasa tumejitahidi kukuua, imeshindikana. Nyota yako kubwa na rehema ya Allah kwako ni kubwa. Sasa tumekushindwa, nikaona bora nikuache tu usiteseke, lakini mi wala sikupendi wala sina choice ya kukuoa mimi wewe. Nilikuoa tu ili nikule nyama, lakini vitu nilivyoviweka mwilini mwako ni vya muda mrefu, miaka 20 yote na kutesa, nimekubebesha masanduku ya mizigo, hata mimi kutoa siwezi, na sijui ni nani atakutoa vitu hivi. Kwa heri. Alikuja yule mama analia, nikamtizama, nikamsikitikia. Chanzo cha kupata hii mitihani ni kuingia ndani ya ndoa na mtu anayemfahamu lakini hamjui. Na hiki ndio kinachowatesa wanawake wote dunia nzima. Unajua, mwanaume anapokuja huwa ana maneno ya kuuchuma moyo. Mwanamke anapenda kupewa maneno mazuri, hata na mwanaume asiohusika naye. Mwanaume akimpa mwanamke maneno mazuri, akamsifu, akamwimbia, akamtukuza, akaonesha kana kwamba anamsaidia, anamkirimu, huyu mwanamke anaathirika. Japo utamwona mkali, lakini ukimbia we dada mzuri, anaathirika, anaathirika kabisa kabisa, anaathirika. Yuko kijana mmoja, mapenzi haya yana daraja zake. Mara nyingine mapenzi yanaweza akanyeshewa na mvua, mkatafuta kijimwamvuli, lakini mapenzi mara nyingine yanakuja mapenzi ya upepo mkali ule wa kimbunga. Hiyo ni steji ya pili ya mapenzi. Kuna steji ya tatu ya mafuriko katika mapenzi. Wanasema mapenzi ya kunyeshewa na mvua au ya upepo kidogo ni mazuri, lakini mapenzi ya mafuriko Haya ni mapenzi ya hatari kwa sababu yanaleta vifo vingi. Mwanamke ukimjulia hata kabla hujamuoa anakuwa na mapenzi ya mvua, kwamba mtu akinyeshewa na mvua lazima utafute mwamvuli, na mwanamke anakuwa kama mwenye kunyeshewa na mvua, mwamvuli wake ni wewe, anakutafuta kwa ile mistari uliompa, kwa zile aksheni. Wanasema aksheni au vitendo vinaongea kwa sauti kuliko maneno. Vocha, pipi, sijui sketi, unachuma moyo wake tena kwa haraka. Kuna mwingine yuko tayari kugharamika, anavuka upepo, anaingia mapenzi yanaitwa mafuriko, Kiarabu anaitwa shaghaf, mapenzi ya mauaji. Mwanamke akiwa amesikiliza somo la mwanaume, akiingia mapenzi ya mafuriko, ndo pale wanasema amekufa, ameoza. Kwa sababu kisheria mwanamke upendo wake ni mkubwa mara 100 ya mwanaume. Yaani mwanamke akipenda hana maskhara, amependa kweli. Hata ufanye nini huwezi kufikia robo ya mapenzi ya mwanamke. Mwanamke haigizi, akipenda akili zinapotea. Usije ukamtania vibaya mama wa mwenzio, usije ukamtongoza mama wa mwenzio, maana kuna wanaume ni hatari kweli kweli, mafundi kweli kweli wa kutongoza. Anaweza akamtongoza mama anayemzaa na yule mama akachanganikiwa, akaisahau familia yake. Maneno, vitendo. Yuko binti mmoja alikuwa akitongozwa na dereva wa pikipiki bodaboda, anampa sumni, anampa mistari, anampa maneno. Mwanamke akakolea, na huyu mwanamke ni geti kali, akapokea akapokea, lakini huyu bodaboda hamjui, anamfahamu kwamba huyu yuko pale kituoni. Akatumia ufundi wake kuchuma moyo wa binti wa watu. Akigeuka tu kidogo, salamu za asubuhi, umeamkaje? Atuma maua, vipepeo, maneno mazuri, wallahi nikinywa maji na kuona wewe, ana mutufika ya habibti, utaniua mimi, nimekufa nimeoza. Kama umeshushwa utafikiri ule udongo wa mwisho Mwenyezi Mungu aliomalizia kakuumba we peke yako, we malaika, we lulu, we kadha, maneno mengi. Unamkuta mwanamke mpaka anakuuliza sasa umenipendea nini? Anataka uongeze, nimekupendea hiki na hiki na hiki. Akawa amemchota moyo wake. Alivyoona ashaingia mapenzi ya mafuriko, unajua alimnunulia simu zile kubwa, simu ya milioni 1. Angalia wanawake hawa, mtu mwenyewe biashara yake bodaboda, pengine anapata 5,000 10,000 kwa siku, anakupa simu ya milioni 1 na wewe unajisifu kafa kaoza, anahonga kweli kweli. Akamwambia, baby, nataka tutoke kidogo out, inshallah kheri. Itakuwaje kwa ajili yangu? Angalia mwanamke, wacha wazushi wa kilala, wazushi wazazi wake, nitaruka ukuta tutaondoka. Akatoka usiku wa manane na mwanaume ambaye anamfahamu hamjui. Mwanamke ni kuutunza usichana wake. Unajua thamani ya huu usichana unaouchezea? Unajua thamani yake? Wakaenda geto usiku na mwanaume ambaye anamfahamu tu, anamwonaga pale juu, hata kwao hajui, lakini hamjui, lakini kafumbua macho haoni, anaona huyu ni mtu sahihi kwake, yuko tayari kumdanganya mama, yuko tayari kumdanganya baba, yupo tayari kila mtu kumuona adui, huyu ndo rafiki yake. Walivyoenda geto usiku kuingia, mwanaume anakuta ndani kuna wanaume 20, mwanamke anakuta wanaume 20 ndani. He, vipi? Ambia sio vipi, ile simu ya milioni 1 mimi nitaipata wapi? Tumechangana, huyu katoa 5,000, huyu 2,000, huyu 10,000, umenunuliwa. Kwa hiyo ingia ulipe haki za watu. Unakuta wanaingia sehemu kama hizo, wanabakwa, wanakufa, wanapoteza maisha wanawake, wanadanganywa. Kaondoka na mtu ambaye anamfahamu lakini hamjui. Kwa hiyo mtu akija kukuposa Angalia unamjua. Alama ya kumjua inatakiwa uijue historia yake ya mahusiano kabla yako. Hili ni jambo la muhimu sana. Umekuja kuposwa, ijue historia ya mchumba wako ya kimahusiano kabla yako. Hii hawatakagi kuuliza. Mwanaume anajiamini, akija atauliza nyimbo nyingi sana. Kwenu mko wangapi? Ushai kugusana na mwanaume? Wewe kila kitu inshallah inshallah, mpaka mwanaume anakuuliza mbona mimi huniulizi? Ah, mimi nisharidhika tu. Mara nyingine mwanaume anaenda kupima ukimwi, anakupima wewe mwanamke unaonekana safi, na yeye anataka kupima, unajiona umempenda sana. Ah, usipime, mimi damu usharidhika na mimi, basi we sadaka. Hizi akili hizi baadhi ya mabinti wanazo. Kwa nini hutaki nipime? Kwa sababu uwe nao usiwe nao sikuachi, lazima unioe. Ashaingia shaghaf, mapenzi ya mafuriko, kashazama, kaingia sehemu mbaya sana. Uijue historia ya mahusiano yake kabla yako. Muulize, ushawahi kukutana na wasichana wasichana? Ubikira haupo kwa wanawake peke yako, na wanaume hilo halipo. Ushawahi kuoa? Kuna wanawake wanatolewa na machozi kwa sababu ya watalaka za waume zao. Mara nyingine wanaume wametalikiana na mke wake, lakini wanakutana. Ukimuuliza ambia tunaenda kujadili watoto, lakini kihakika bado anapendana na mtalaka wake, wanaenda kuzini. Hana mtalaka, hana watoto wa zinaa. Hili nalo ni zogo kubwa katika familia, mwanaume akiwa na watoto wa nje. Hili lina tabu sana. Watu wengi wanajenga katika ndoa, wanajenga katika uchumba, wanaharibu katika ndoa. Lakini kiuhakika inatakiwa watu wajenge kwenye ndoa, waharibu kwenye uchumba. Yaani kwenye uchumba unatakiwa ukweli wa hali ya juu kabisa. Na ili ya kueleza ukweli, anza we kumweleza ukweli. Mimi sio bikra, usifiche. Lakini mwanamke mwingine anaapa wallahi, huku analia. Unalia nini? Mbona umeniuliza swali hilo? Aa, we eleza ni msichana. Mimi nakwambia sijawahi, huku analia. Mwambie ukweli, mimi mchumba wangu, mimi sio mwari na nishazaa hivyo. Usione tu haya matiti nimewekaweka tu sponji, mimi nishazaa na watoto watatu wapo kijijini kwa babu huko. Basi naye atafunguka. Basi ngoma itakuwa draw. Hata mimi nina watoto wa nje ya ndoa wanne wapo huko Mwanalumango huko, tukijumlisha familia ishakamilika. Eleza ukweli. Ukweli ni muhimu sana, ukweli ni muhimu. Anzimil haq, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Ijue historia ya mahusiano kabla ya kuingia kwako wewe. Hili la kwanza. Jambo la pili au la tatu muhimu sana mwanamke kulijua kwa huyu mwenza wake, wanasema ajue pia vile vile maisha yake ya kiimani. Hili wanawake huwa hawaulizi na wanateleza sana. Mimi napata simu nyingi, hivi unawezaje kuniuliza swali kama hili? Eti mwanamke anauliza, ustadhi, mimi bwana sijui unanishaurije, mimi wachumba wengi wakija kwangu unakuta ima ni mwanaume wa mtu au ni Wakristo, na mimi sina bahati na Waislamu. Wakitokea wanaume wa Kiislamu wamechoka choka, hawana kazi, hawaeleweki, lakini wanatokea Wakristo wazuri, wana kazi zao. Hivi unawezaje kuuliza swali kama hili? Usirogwe ukaingia mchumba wa dini nyingine. Kuna baadhi ya Wakristo wanaitwa wakaka wastaarabu, wana majukumu yao, wanajua kusimamia vizuri familia, kwa sababu ana university kichwani, na wewe ulikuwa mlimani, sasa unamuona bora kwako. Mkioana mtatengeneza kitu kibaya sana.
Kwanza, ndoa haimo kwa mujibu wa Uislamu. Lakini la pili, mtakapozaa watoto, mwenzio Jumamosi na Jumapili atataka watoto waende kanisani, na wewe utataka wanunulie juzuu waende kuswali Ijumaa na sala tano. Ufikiri itakuwaje hapa? Yeye atakwambia Jumapili sitaki watoto wangu waende madrasa, taka waende kanisani. Mtatengeneza jambo baya sana hapa. Hizi ndoa hizi haziruhusiwi hata kidogo, wala usiulize swali kama hilo, huyo hakufai mpaka hapo. Kwa hiyo lazima uulize maisha yake ya kiimani, na hata huyo aliyokuwa Muislamu sawasawa akikufuata, lazima uulize imani yake anatekeleza kiasi gani, kwa sababu pia ni hoja sana na ni muhimu. Lazima mtu aolewe na mtu mwenye hofu ya Allah. Mwanaume ambaye ana hofu ya Allah hawezi kukusaliti. Yaani mwanaume akiamua kuonesha ujabari wake, akiamua kukuchiti, kukusaliti, hakuogopi wewe, anaweza kufanya any time. Lakini akifikia daraja hiyo, anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, anarudi nyuma. Lakini kama hana hofu ya Allah, kila siku utasalitiwa na maradhi utaletewa. Kuna baadhi ya wanawake wanatokwa usaha sehemu zao, ni watulivu, kaletewa na mume wake, na anajua mume wangu ana kimada pale, ana hivi, ataletea maradhi. Sasa huyo hakufai. Angalia maneno yao dhaifu. Inshallah meida mimi nimetulia, hata apate ukimwi utamua mwenyewe, mimi au nigusi. Kwa sababu gani? Huu ni ujinga wa wazi wazi, huu ni ujinga wa wazi wazi. Letewa UTI hapo hapo, kaswende hapo hapo, gonoria hapo hapo, bado ukimwi. Unamuoa mwanaume miezi 6, hujui kalala wapi. Siku akiibuka usiku huna kimeme, unakuwa mnyonge, mbona unaniacha hivyo? Au siniulize nitaondoka. Haya, karibu, unampokea huyu, unajua kakutana na nani. Mara nyingine kidogo tuziweke akili. Maisha ya ndoa hayaendi hivyo. Au wakeze Mtume. Mtume akienda kwa nyumba fulani, wanajua leo kalala pahala fulani. Lazima ujue maisha yake ya kiroho, huyu mwanaume ana hofu ya Allah kiasi gani. Ndo dini hiyo. Wajua, uchumba ni kivuli cha ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Kivuli hakina rangi. Kivuli hakina rangi nyeupe. Kivuli hakina picha. Sasa kwenye kivuli hapa mambo mengi sana yanaweza kujificha ndani yake. Ukimwona mtu ndani ya uchumba ni muongo muongo sana, baadaye akiingia ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi kuliko hivi sasa. Eti mtu ni mchumba wako, mkikaa masaa mawili tu simu zinaingia na zikata chini chini, ambia baby pokea. Ah, huyu bwana ni mjomba wangu, sasa hivi ataongea huyu, akimaliza ataongea kweli kweli. Kumbe wachumba wengine. Ukimwona hivi sasa mchumba wako anakukalipia kitu kidogo tukakuakia, hata mjaingia ndani ya ndoa, hayo ni maradhi. Ina maana akiingia ndani ya ndoa atazidi zaidi. Hivi sasa mchumba wako ni mbakhili, haja kuoa, akiingia ndani ya ndoa atakuwa mkavu kuliko hapo, kwa sababu kishakupata. Hizi zote ni alama ambazo ni ishara tu hamra, inatakiwa mwanamke wa Kiislamu azitambue, nawe ngangari kweli kweli. Usiseme mwingi wa kukata tamaa, ah, riziki kizala zikija hazikai, wacha tu nimkubali na mimi nitoe gundu nitoe nuksi. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la jengine la kutizama kwa mwanamke pia, asiolewe na mtu wa kuunganishiwa. Wanawake, usikubali kuolewa na mtu wa kuunganishiwa. Unamjua fulani ni baba mdogo ana mtoto wake, akirudi Saudi Arabia atakuoa. Amekupenda saa ngapi? Na wewe unakubali tu kwa sababu katoka nje. Usikubali, usikubali. Mwache aje tuonane, akiwa yuko sawa na mimi nitakubali. Lakini watu hata hawajaonana, ushatafutiwa mchumba. Mara nyingine ndoa inafungishwa huko huko juu kwa juu, utakuja utaolewa uondoke, insha Allah.
Huyu ni mtoto wa nani yako, ni mtu kutoka Omani ataka mchumba, kwa hiyo tunakusafirisha ukaolewe kule. Na wewe unasema alhamdulillah, riziki imekuja. Hamjawahi kuonana hata siku moja, utaenda kumuona huko huko. Na yeye mwenyewe akifika akikupokea, akitizama lugha zao, ah, nimeletewa mvimba macho, la ilaha illallah. Sababu anaweka kinyongo cha muda mrefu sana mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, risala hii imeenda mno kwa kina mama, kwa sababu kwa kweli wanawake mara nyingine pia wanatulaumu, lakini na wao wawe waangalifu. Wapo watu ambao kweli wanahitaji kuoa, wanatafuta maisha kwa sababu ya kuzilea familia zao, na ni wazuri na ni watu ambao wanafuata dini. Kwa hiyo wanawake, taratibu zile zile ambazo wamezifundisha Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mkae kwenye mstari, mtaipata rehma, msiwe na haraka. Wala chanzo cha kujistiri miili yenu si kwamba ni chanzo cha kukosa nusra. Wanawake, kadri mnavyozidi kuisoma dini ya Allah, thamani yenu inaongezeka vile vile. Kila mwanaume anampenda mwanamke hafidha, kila mwanaume anampenda mwanamke anayejistiri. Si kwamba mpaka ujichetue kama wenye kujichetua, ufanye maasi, uende club night eti ndo utampata mwanaume alokuwa sahihi. Mara nyingine hata mtizamo baadhi ya wazazi, anasema, anamwambia wewe nawe hujaolewa, unavaa hizi nikabu utaonwaje? Mwanamke hana dharura ya kujistiri, ajistiri. Wako wanawake wengi tu muhajjabati wanajistiri na Allah kawapa nusra. Kwa taarifa yenu, mwanaume akikuona tu maumbile yake, yeye anakuhesabia we ni mcharuko, hawezi kukupenda japo awe muhuni. Vinavyoliwa ni vile vinavyofunikwa. Mwanamke akishika dini, kuna baadhi ya wanawake wapo katika maboarding wamejifungia huko, wanaisoma Qur'ani vizuri, watu wanatamani hata kuvunja chuo hicho ili wakaoe wale wanawake pale, kwa sababu wamejistiri. Lakini pia wako baadhi ya wanawake, mara nyingine anaweza akawa mwanamke ni mzuri, lakini hakupata mwanaume mzuri, ameachwa. Ile kuachwa, basi wakatokea wanaume wengine wakisema huyu bwana kaitupa dhahabu, wakamchukua na watoto wake na wakamlea vizuri, kwa sababu ameshika ruti kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia kwa mabanati, mabinti, wallahi, ili uolewe kwa haraka sana, kwanza tunza usichana wako. Mwanamke yoyote aliyokuwa mwari hana sifa ya kukosa mwanaume. Mwanamke yeyote aliyokuwa mwari, hebu naambie, ndo kwanza umeingia utu uzima juzi, una miaka 15 tayari tena huna sifa ya msichana. Hivi mtu anakuoaje kwa umri uliokuwa nao kama huo? Anaona utamsumbua, utamletea dhiki ndani yake. Kwa hiyo kama nilivyokwisha kusema, tuwe makini sana wanawake, tusome tabia za wanaume. Tukiwapata wanaume wazuri waliotulia, walioisoma dini yao, basi tutanufaika. Kwa kurejelea, mwanaume ijue tabia yake, ijue dini yake, ijue imani yake, afu tizama anavyoishi na jamii. Lakini si hapo tu, pia tizama mpaka nasabu yake, koo yake, wazazi wake. Jailani Abdul Qadir rahimahullah, zamani alipita bwana mmoja katika shamba, akaona tufaha, akaona apple, akalila kwa njaa aliyokuwa nayo. Alipofika kati kati ya lile tunda akakumbuka, la, wajua hili shamba hili tunda sio halali, nimekula kitu cha haramu. Kwa hiyo kabla halijamalizika nimtafute mwenyewe, nimtake radhi. Ndio Uislamu. Akaambiwa mwenyewe, bwana hakai hapa, ambia hata kama anaishi mwisho wa dunia inshallah nitafika. Sau haki ya toba umechukua cha mtu urejeshe, nimtake radhi. Akapelekwa mpaka sehemu kwa huyo bwana, akamkuta mzee, akamwambia mzee, nimekuja. Unasemaje? Nimekula apple.
kwenye shamba lako, wewe nakuomba unisamehe. Yule mzee akaanza visa vyake, nyie ndo wezi, nyie ndo wezi, umekula haitoshi, umekuja kunifanyia maudhi. Insha Allah fi dunia wal akhirah, mimi sikusamehe. Yule bwana aligaragara, mzee utanisamehe. Alikaa siku nzima mpaka asubuhi yake, baba nisamehe, ndakutia panga, ondoka kwenye umji. Anataka kumsamehe lakini anamtizama mzee, mimi nimeambiwa wewe ni mtu mwema. Anazidi mzee kuwa mkali, aone huyu kijana atanikosea adabu, atanikosea adabu. Mwisho akaona huyu kweli anataka radhi. Mzee akatambua huyu kijana mwema huyu, akaambia mimi nitakusamehe lakini kwa sharti. Na kisharia ukipewa sharti miida hazina kumwasi Allah, lazima utekeleze. Sharti yangu mimi niko na binti na wewe ni kijana, binti yangu hajaolewa. Sasa wewe nataka umstiri umuoe. Ah, yule bwana akasema mbona haya mambo hayafanani? Mimi nimemkosea alafu ataka kuniozesha. Sasa hii ni zawadi au kukomolewa? Huyo binti atakuwa mzima. Ambia umekubali? Ambia meida, mnataka msamaha, basi inshallah niozeshe. Nitafanyaje? Al-Fatiha, basi uzawijuka, shakuozesha. Zawajtukaha, basi inshallah. Sasa baada ya hapo iko wapi mke wangu? Ambia sasa njoo. Unaona kile chumba, kagonge mlango pale, utamkuta mkeo, shakuozesha. Yule bwana anaamka anaenda zake. Ah, njoo kidogo kwa kijana, lisahau kidogo. Yule mke nilokuozesha, kwanza uwe wewe uwe kaida wake, mkipofu. Yule nilokuozesha haoni, kwa hiyo utamshika mkono mkipofu. Yule bwana anasema la haula wala quwwata, ndio maana mzee akanipachika na kipofu. Ujana wangu naanza kuoa kipofu. Anasema sio la haula tu, lakini huyo bibi wa kubeba kiwete, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sio hivyo tu, kiziwi ambia basi mzee, wacha nitaenda kuona kule ili balaa hili. Akaenda akaingia pale, alivyoingia akatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yule bibi akaitikia wa alaikum salam. Ah, mume wangu karibu. Ambia hakuna cha mume wangu hapa, babako muongo kweli kweli. Akasema wewe bubu, na unajibu salamu na unakuja kunikumbatia. Akasema ndiyo kweli mimi bubu, kwa sababu sijawahi kuongea ila lile ambalo linamridhisha Allah. Mimi kweli kipofu, sijawahi kuona mambo ya haramu. Kwa hiyo mzee kakuongelea kimaanawia. Hapa kuna mambo mawili. Baba kamtafutia binti yake mtu mwema, ameona dini ya kijana. Jamani, tunaelewa taratibu? Ameona dini ya kijana. Sisi tunaona mali, tunawachoma mabinti zetu. Yuko binti mmoja mzuri, masha Allah, anakwenda shule, binti mdogo, mara ikatokea VX ikasimama. Yule bwana akamwambia binti, salamu alaikum, tajiri fulani. Ambia wa alaikum salam. Akaambia mimi bwana na babako na mamako wako kwenu? Ndio wapo. Ingia nyuma, usikae mbele. Angalia binti huyu anaingia, mtu hamjui, nipeleke kwa wazazi wako. Ndani ya gari hawajaongea neno hata moja. Wakashuka, binti kawapeleka wale kwa wazazi, binti kaingia zake ndani, alikuwa anarudi kama ni madrasa. Yule bwana akasema, wazee, mimi nimekuja, huyu binti yenu mimi nampenda, nilivyomuona njiani tu kumpenda, akasema lazima nimuwahi kabla watu wengine hawajawahi, naomba mniozeshe, chochote mimi nitalipa, hata kama iwe mlima wa dhahabu. Umeona maneno haya? Wanamwambia huyo binti mwenyewe, umemwambia? Ambia hatujaongea chochote, na mimi nilikuwa na uwezo wa kumfanyia chochote kwa sababu kaingia kwa gari yangu, lakini kwa heshima yenu wazee nimekuja. Binti anaitwa njoo, umemwona huyu? Unamjua? Simjui. Basi huyu ni tajiri fulani, Ametuambia na mali kule na hivi na hivi. Yani hata hawajaongea sana yule bwana, kwanza msubiri nikaleta kwa gari 10 million, milioni 10 hizi. Hii mama ya soda. Wanatetemeka, hajai kushika maisha ni mwao 300,000. Alfurusu yughayyiru nufus. Ah, bado sijampa baba, kamletea baba za kwake milioni 10. Binti kalegea. Basi inshallah. Asema sasa neno la pili, naomba mniamini, ikiwa nilitoka naye huko sikumfanya chochote, naomba mniamini, nipeni nusu saa nitoke naye nakuja. Akamwambia nenda na mwenzio, angalia, nenda na mwenzio. Binti mwari, binti mwema, binti wa Kiislamu. Dakika nusu saa zilivyokuja yakaingia mafuso pale nyumbani. Ili nimebeba makabati, vitu vya thamani, kaingiza kwenye ile nyumba ya wazee, asema hivi vya kwenu, vya mke wangu bado. Wazee walisemaje? Aozeshwe sasa hivi, isifike kesho. Sasa hivi kamwite mzee fulani, mimi ndo wali, mambo hatutaki mambo makubwa, lipite. Ah, mzee labda nioe kesho. Ah, leo leo bwana, ondoka na mkeo. Hakuna kupima afya, hakuna huyu ni mzuri, hakuna nini, haikujulikana dini yake. Mwanamke akawa anakwenda Dubai, anarudi, wanaenda kuchukua vitu na mumewe. Muda si mrefu mume kakamatwa, muuza madawa ya kulevya, kadhulumu watu. Sasa haonekani tena mume, anakamatwa binti, ambia bidhaa yako ni moja pamoja na mume wako. Hawakutizama vigezo vya kidini. Sasa hawa wazee wawili, alitizama kijana alokuja alokula tunda ni mcha Mungu, anamfaa binti. Hakutizama kabila, hakutizama sijui ami. Lakini na yule alivyopewa mke alikubali na upofu wake, lakini alivyoona yule binti anaongea naye akakataa kuoa, akamwambia usiniguse hapa, hamna dini. Katizama mzizi, baba muongo. Asema baba si muongo, ni mkweli, ila kaongea kimaanawia. Asema sasa hapa nimefika. Baadhi wanasema wale wazee wawili kukutana kwao ndo akapatikana Sheikh Abdul Qadir Jailani katika kizazi hicho. Baadhi wanasema alizaliwa mtu mwema sana na mwanachuoni. Ndio ile takhayaru linutaifakum inna irka dasas, chagueni wapi mtaweka mbegu zenu au mtawekewa wapi mbegu zenu, kwa sababu asili haipotei. Tukome hapo insha Allah. Mwenyezi Mungu awaongoze wanawake na wale ambao washaachwa sana, washapigwa sana, Mwenyezi Mungu arekebishe zile ndoa zao insha Allah. Na sisi wa baba tujitahidi pia kuwaongoza wanawake, hasa mabinti zetu katika kheri. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.